Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ukifika pale karibu na TLM na GL Complex katikati, utakuwa umeenda mita 50 na utakuwa umefika kanisani Jesus Winner. Jumanne, Jumatano tunakuwa na huduma. Ukikuja Mungu aendelee kukubariki na kutenda mema. Na kesho nimekualika hapa. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaombea watu wa kutoka kila kona, na hata Jumapili kwa sababu hatukumalizia wote, tunaenda kuombea ndio Mungu aweze kuwabariki, kwa sababu tulikuwa tunaongea kipindi kuhusu mambo ya misingi ambayo imefanya watu waishi na shida, watu waishi na umaskini, watu waishi bila ndoa. Na naamini ya kwamba hii kipindi inaenda kukubariki na kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4 mstari wa 9 na mstari wa 10, nataka nisome.
Wa kwanza
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake zote. Mama yake alimpa jina Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabesi alipomuomba Mungu wa Israeli akasema, E Mungu, nakusihi unibariki na kunipanulia mipaka yangu, na mkono wako uwe pamoja nami, na unilinde kutokana na jambo lolote la uovu, usiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyemuomba. Sema amen. Nimesema nasoma laini mbili, lakini hizi laini mbili nataka tuiongee kwa upana. Tuongee kwa laini mbili ni fupi, lakini tunaongea kwa upana. Huyu kijana alikuwa anaitwa Yabesi, na maandiko inasema ya kwamba ni kijana aliyeheshimiwa. Hapo ushike, alikuwa ameheshimiwa. Na mtu ameheshimiwa ni mtu ambaye tabia zake, mienendo yake, matendo zake ni mema, kwa sababu hauwezi ukaheshimiwa kama hauko katika njia njema, au matendo yako ni mabaya, au wewe mwenyewe haujiheshimu. Lazima huyu kijana alikuwa mwenye msimamo mwema au matendo mema, alikuwa anafuatilia yale mema, ndio alikuwa anatenda. Kwa hivyo kama ni kutii mama yake alikuwa namba moja, kama ni kwenda kanisani alikuwa namba, kama ni mambo ya kanisa kwa Sunday school alikuwa namba Hata kama huyu kijana simjui zaidi kwa sababu haijaongewa upana wa huyu kijana, lakini Biblia imesema alikuwa anaheshimika.
moja.
Na sijui wewe kama unaheshimika, lakini huyu kijana alikuwa kijana mwenye kuheshimika. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ndugu zake na wale wengine walikuwa pamoja na yeye walikuwa wanamheshimu kwa sababu alikuwa kijana wa kuheshimika juu ya mienendo, juu ya matendo, juu ya vile ya msimamo wake. Kwa sababu ukiwa na msimamo mwema, wewe si mtu wa kwenda pande hii na pande hii, wewe sio mtu wa tabia baya, wewe sio mtu wa kufanya mambo ambayo wengine wanafanya mabaya. Alikuwa kijana mwenye mienendo miema, na kwa hivyo aliheshimika sana. Hata ndugu zake wenyewe walimheshimu, walimpenda kwa njia zote. Lakini kuna kitu moja nataka niongee hapa, kwa sababu hata kama huyu kijana aliheshimika, Biblia imesema vyema ya kwamba mama yake alimpa hii jina Yabesi kwa sababu ya machungu
Za.
aliyopitia. Nataka kuongea hapa kwa sababu ndio mama yake ampatie jina. Jina Yabesi inamaanisha mashida. Inamaanisha mashida.
Mashida.
Kwa hivyo huyu kijana hata kama aliheshimika, hapa kuna watu wanaheshimika sana, hata hapa saa hii hapa kuna watu hata ukoo wanaheshimika, watu wanaoheshimu, lakini kuna kitu imefuata na imefanya mambo yao yawe magumu na imefanya maisha yao iwe mazito, kwa sababu wakati walipewa ile majina, walipewa majina kwa sababu ya yale mashida ilikuwa kwao. Mnanishika? Mnanishika? Kwa sababu mama alipea kijana jina ya uchungu. Hata kama aliheshimika, alikuwa na jina la shida.
Okay, aliheshimika lakini alipitia mashida mengi, na tutaona kwa sababu nimesoma laini mbili, lakini siko na upana mkubwa sana. Huyu kijana alizaliwa mama yake, number one, hakuna mahali imetajwa baba yake. Kwa hivyo baba yake alipomzaa alimtupa au akakufa. Wale watoto wamezaliwa na wazazi, pengine mzazi akazaa mtoto mama na mtoto wake baba yake akamkataa, hata mama anakuaga amereject yule mtoto.
Ndio.
Is it true?
Yes.
Watoto wengi kwanza wa single mothers wanakuaga na spirit of rejection, na rejection inakujia hapa kwa sababu ule baba alizaa mtoto alikuacha wakati wa shida, nawe sasa unaona hii shida yote unapitia, kukosa mwanaume wa kukuoa, kupitia mambo magumu, unakosa rafiki, unakosa mtu ya kusimama na wewe. Wakati mwingine hata familia yenyewe inakukataa, wazazi wako wanakukataa. Kwa nini? Kwa sababu umewaletea mtoto mwingine, umeleta mimba kwao, na hawakuwa wanataka mimba, walikuwa wanataka usome, walikuwa wanataka uende university, walikuwa wanataka uende ng'ambo, lakini sasa umeleta mtoto. Sasa ukijua umekataliwa juu ya kupata mimba, unaanza kureject yule mtoto.
Mtoto.
Na unajua kitu moja, mtoto akirejectiwa hata azaliwe, niwaelezee leo, mtoto umreject akiwa kwa tumbo, hata azaliwe, ule mtoto atakuwa akikataliwa na watu wote, iwe iwalo, atakuwa akikataliwa. Ndio unakutaka mtoto akienda kwa shule, hata watoto wengine hampendi, hawachezi na yeye, hawataki kumuona. Yule mtoto ni mtoto mzuri, ukimuona ni mtoto anapendeza, anapendeza, yes, lakini ako na spirit of rejection kwa sababu mama yake alimreject, baba yake alimreject, alimkataa. Na mimi naona Yabezi mama yake ndio ampatie jina. Kitu ya kwanza alikuwa amepitia magumu, na akaona huyu mtoto nimemzaa wakati wa shida, pengine wazazi wamemkataa, mbwana ametoroka au ameenda kule ameenda, sasa amebaki kwa shida, akajua mtoto nitamuita shida. Ha?
Amen.
Mnanielewa?
Ndio.
Ha? Na unajua rejection ni mbaya sana. Ukirejectiwa hata dunia inakureject, hata maisha inakureject. Haya, maisha inakukataa kwa sababu already umekataliwa na dunia. Mama yako akikukataa, hata dunia imefanya nini?
Na kukataa.
Imekukataa. Na ndio unakuta hata watu wanakukataa kwa sababu ulizaliwa ukakataliwa. Kwa mfano, kuna watoto walizaliwa hata mama yake mwenyewe akamkataa, akamtupa kwa shosho yake. Na shosho kule kuna manko, kuna maanti, na wanaona ule mtoto sasa ameleta shida kwa, wanaanza kumreject. Huyu mtoto maisha yake inakuwaga maisha ya rejection, ya kilio.
Rejection.
Anaishi maisha mabaya, anaishi maisha ya kuteseka kwa sababu amekataliwa mpaka kwa anko, hawataki kumuona. Kwanza akiwa mtoto wa kijana, akiwa mtoto na munisikilize, tuko katika dunia, hatujaenda mbinguni.
Kijana.
Tuko duniani, tuko duniani, tuko hapa dunia, hatujaenda mbinguni. Mbinguni tutaenda kwa sababu ya wokovu. Amen. Yes, ule mtoto ujue ni wa kijana na kashamba ni ya eka 2, na kule kuna wanaume wanne watano, na huyu kijana mwingine anataka kuzaliwa akuje hapa agawe shamba ingine yetu pale chini iwe kidogo, ule mtoto atapendeka? Kwa hivyo atakataliwa, atakataliwa.
Hapana.
Wale watakuwa wakiambia mama yao, sasa ni chocho ya mtoto huyu, mtoto aende na mama yake. Kama alienda kupiga umalaya, aende huko kwa umalaya. Sasa sikia ile maneno mtoto ameitwa. Ameitwa maneno ya kurejectiwa, ya kukataliwa. Sasa ule mtoto ameanza kuwa na spirit of
Rejection.
rejection. Akapewa jina ya uchungu, jina ya shida, jina ya machozi. Na unakuta hata katika maisha yetu sisi ambaye tuko hapa, kile kinatusumbua, na nilisema Jumanne, wengine tulipewa majina inatusumbua. Inafanya nini? Inatusumbua. Na ni kweli, unakutaka mtu ile jina alipewa kulingana na vile mambo ilikuwa. Kwa mfano tuseme, kwa mfano ukiwa Kikwetu wa Kikuyu, ni kweli eh? Kikwetu wa hakuna mtu ana tribe yake, na mkosa mila ni mtumwa. Ukiona mtu ameitwa Joki, Joki inakujaga kwa sababu gani? Kurudishwa.
Ni watu wamekufa jina ikakosekana, ukaitwa Njoki ya kurudishwa. Eh? Ni kweli au ni uongo? Enda utafuta jina Wanjiru. Eh? Imetokana na jina ya wanawake ngapi? Eh? Kabila za Kikuyu inaitwa nini? Eh? Mojiro. Na Mojiro, hapo ndio Wanjiru ilito. Kwani iko aje? Ni mimi nimesema? Ni mimi. Sasa unakuta ile jina inakaa ikikusumbua. Kwa sababu imetokana ile mambo mabaya ilitoka pale mwanzo. Sasa na ndio unakuta, wacha nirudi kwa Biblia. Sara wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Sarai. Wakati Mungu alisema atawabariki, akaambia Ibrahimu, na mke wako ataitwa Sarai ataitwa Sara, kwa sababu Sarai ilikuwa jina imerogwa. Na unakumbuka Sarai walikuwa warogo, hata uongo ilikuwa ndani yao. Kuna wakati walikutana pale, akaulizwa wewe ni nani? Akasema mimi ni dada wa Ibrahimu na ni mke wake. Kwa hivyo Mungu akamwambia hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara, kwa sababu Sarai ilikuwa na kasoro na hawangepata mtoto wakiwa na Sarai, lazima ikibadilishwa awe Sara, ndio baraka ingie kwa nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe aliishi miaka mingi na shida. Jina yake haikuwa Ibrahimu, ilikuwa nani? Abraham. Wakati Mungu alimwambia Abraham, umenitolea dhabihu, sasa hautaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu, akawa baba wa Isaka. Do you understand me?
Ndio.
Shida ile tuko nayo, hatutaki ukweli. Hatutaki? Hata kwenyu kuna majina. Tuseme kwa mfano, Pastor Mweti, jina yako inamaanisha nini? Wacha niseme ni pastor. Jina yako Mweti ni kusema nini Kimeru.
Jina Mwiti ni kutembea.
Na ni kweli unatembeaga sana kwa branch. Si unaona? Na Pastor Alvaro kweli anatembeaga sana. Unaona jina inakaa mwenye. Mwingine niambia yake vile inamaanisha. Kila mtu ako na jina yake. Ni kweli. Kila mtu ako na jina yake, na hiyo jina kuna ilitoka na kuna ile sababu ilifanya upatiwe, na hiyo jina inaweza kukusumbua sana. Gichohi na Kikuyu ni modo wake, na unaweza itwa hata wewe uchokunywagi, lakini unakaa kama mlevi, lakini si wewe. Ni jina. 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 Kikamba ni gachovi. Ni gacho? Waitagwo gachovi na Kikamba. Mutuku, jina yako inamaanisha nini na Kikamba? Tuambie.
Nilizaliwa usiku.
Ulizaliwa usiku. Kuna shida hapa. Kuna shida. Sinaona? Aya, jina ni ya muhimu sana. Amen. Sasa wengine wanaangalia chini. Wengine wanaangalia chini juu hataki tukutane macho, nimuulize anaitwa nani. Hataki nimuulize unaitwa nani. Wengine wanaangalia chini. Jina yako ni very important. Kwa sababu Yabezi alipewa jina, lakini ile jina ilimsumbua. Ibrahimu aliishi miaka mingi. Hatuambii kwa nini hakubarikiwa mbeleni. Hatuambii kwa nini hakupata mtoto. Lakini wakati alitoa dhabihu akabadilishiwa jina, ile jina alibadilishiwa ikawa jina ya baraka. Amen. Kwa hivyo hata jina inaweza lete mashida kwako. Na unajua wewe una problem, wewe una shida. Jua hukusema uzaliwe vile uliitwa. Lakini ulijikuta hiyo jina ndio unaitwa. Mimi yangu ni Mwai. Mwai ni mtu ya kupeana maneno. Na unaona mimi napeana maneno, inalingana jina yangu. Mwai walikuwa either mtu ya kupeana maneno au mtu ya kutoa hasari. Na unaona mimi nawapea hasari ya Mungu. Wewe unapeana nini jina yako? Sasa unaangalia mtu anafuatwa na maneno juu ya ile jina. Na ni mzuri kuelewa kwa sababu unaweza ishi na hiyo jina.
Kulingana ile jina unaitwa inakuletea shida. Kuna mtu hapa aliniambia, pastor, kwetu sijui wale watu wanaitwa Jabi. Hakuna Jabi kwetu, inakaa na doa au inakaa na amani na inakaa na mashida. Na kweli tulipoita watu wote wanaitwa Jabi hapa, wote walikuwa na shida. Ni wangapi walikuwa hapa siku hiyo? Good, kama unakumbuka, walikuwa na mashida wote, kwa sababu jina ile umepewa inaweza kuwa ina msiki mbaya, na hiyo jina ikusumbue sana, ikusumbue sana. Hata kuna area unakutaka area imeitwa kajina fulani, na hiyo area hiyo jina kulika na hiyo watu wanakufa sana. Jina kajina ni kabaya, na hapo watu wote wanaishaka wote. Sasa unaona hiyo area vile imeitwa na hiyo kajina ni kajina ba, na pale unakuta wale watakaa pale mambo ni mabaya, juu jina ni baya. Si mimi nimesema, mimi sijataja. Mimi ni kusema nasema tulikuwa huko mazishi. Hata ni acha moja hapa, ni acha moja. In fact hata watoto wake walikuwa wamekufa watoto tatu mpaka tukakataa hiyo pepo ya kifo. Ule ni kwenyu, si ni kwenyu? Hiyo kajina nilisikia kwenyu. Kwanza ni ule pastor tulikuwa naye hapo Wanyeri, kumbe alikuwa wakati mmoja amehubiri huko. Akauliza watu, huko gwetagwo atia? Wakataja. Mimi nilifanya hivi tu, guy. Sababu ni mbaya. Kwa hivyo hata wewe angalia jina yako imetoka wapi. Kwa hivyo huyu mtoto aliitwa Yabesi. Hebu Pastor Mathenge soma tena usikie. Ngoja usikie. Ni mafupi sana. Lakini nataka tupanue. Soma.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi.
Ehe. Ehe. Siku alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Unaona? Alikuwa mtoto mzuri, lakini maisha yake ilikuwa mabaya. Na jina aliyopewa ilikuwa jina ya uchungu. Mimi nataka nikuambie, Mungu peke yake ndiye anaweza badilisha hiyo jina yako.
Amen.
Juu pengine ulipewa jina iko katika misingi ya uganga. Ile jina ulipewa, ule umeitwa, alikuwa mganga, alikuwa mshawi, alikuwa mtu wa kufanya tabia mbaya. Sasa ukaitwa ile jina yake. Hiyo jina ulipopewa inakaa ikikusumbua. Juu unajua umeitanishwa na ile kitofu ya mtu inafuataga mu. Juu ujue kama mama yako alikuwa mchawi, kitofu yake na yako ilitoka kwako.
Mtu.
Ni kweli au ni uongo?
Ndio?
Ni kweli au ni uongo?
Kweli.
Mtoto akizaliwa, si ni kitofu inakatagwa. Moja inarudishwa kwa mama, ingine inabaki na mtoto. Kwa hivyo iwe iwalo, kitovu imetoka pale na kitovu ndio imekatwa. Kwa hivyo kama ule mzazi ako katika misingi mibaya, ako katika mambo ya uganga na uchawi, ako katika mambo ambayo inafanya watu wakose kubarikiwa, alienda kwa waganga, akaenda akafanya mambo mabaya kuangamiza wengine, hata wewe hiyo mambo inaweza kukumaliza kwa sababu kitofu yako na ya mama imeshikanishwa. Ni ukweli? Unless hiyo jina ibarikiwe, unless wewe mwenyewe udisconnectiwe katika ile blood ya mzazi ambaye ni mbaya, uingie kwa mzazi mwenye baraka. Kwa mfano, kuna watu wako hapa, mama yake hakuolewa, shosho hakuolewa, shosho wa shosho hakuolewa, na wewe haujaole. Ni kwa nini? Wamama mkienda hospitali mnaendaga mnaulizwa clinic. Nasema clinic, sio hospitali ukiwa mgonjwa. Uende clinic uko na mimba. Kitu cha kwanza unaulizwa, kwenyu kuna mtu ako na sukari? Kwenyu kuna mtu ako na pressure? Kwenyu kuna mtu ako na kifafa? Kwa nini mnaulizwa hivyo? Kwa nini mnaulizwa hivyo? Kwa nini mama lazima aulizwe hii magonjwa? Kwa sababu hiyo ni magonjwa ya laana. Imetoka kwa mashosho, kwa maguka, imekuja ikikuja ikikuja ikikuja. Ndio ule mtoto kama kwenyu kuna hiyo ugonjwa, akizaliwa aanze kutritiwa na aanze kupatiwa mashindano ya kuzuia ile magonjwa ya kifafa na sukari na nini. Amen. Kwa sababu lazima itakufuata. Lazima itakufuata. Kwa hivyo kuna laana inafuata mtu. Na ndio unakuta watu wengi hapa, ndio ninakuja. Hata ukijaribu kuinuka, ubarikiwe, upate kazi mzuri, uandikwe mshahara mzuri, uende upate kazi ambaye ni ya pesa, haikai pesa. Maisha yako inakuwa tu ya kukula na Kwa nini? Ha? Kwa nini? Swali yangu ni kwa nini unakuta wewe haujisaidii? Kwa sababu gani? Kwenyu kuna roho inaongea, na kwenyu hakuna mtu anainuka kiwango fulani. Mtu akiinuka ile kitu kubwa amenunua ni baiskeli au anunue tukutuku, hiyo ndio ku. Sasa wewe ukijaribu kuinuka, ile spirit ya kwenyu lazima itakupiga. Na ikiwa daktari anajua akuulize maswali ya sukari na pressure, kwenyu kama kuna mtu ako na kansa, kuna damu ya kansa, si unauliza kwa hivyo ndio wajue vile watakutreat. Na waangalie, kuna watu hata hapa unakuta watu wao wote wamekufa na kansa, na hata wewe ukiwa kwa hiyo familia, unless udisconnectiwe na ile spirit ya kwenyu, utakufa na kansa. Utakufa na kansa. Kuna wazazi 2 weeks ago, dada mwingine nikamwambia, dada, Mungu ameniambia kwenyu muombe sana, kuna pepo ya kansa. Aliniambia, pastor, kwetu watu wote, anti yangu, shosho yangu, nani wamekufa na kansa. Akaanza kulia kwa sababu alijua hii kitu hata atakufa, kwa sababu kuna spirit inakufuata, kuna roho fulani inakufuata, na lazima hata we mwenyewe udisconnect na ile roho ndio uweze kuwa katika misingi ya baraka. Juu usipo disconnect katika hiyo misingi, kwa hiyo jina yako, kwa hiyo maisha ya familia yenyu, utaishi na ile maisha ya shosho yako. Nyanya yako alijenga nyumba ya matope ikaanguka ikiwa ya matope. Utakuta mama yako akajenga ya matope ikaanguka ikiwa ya matope. Na wewe ukijenga itaanguka na matope. Kwa sababu kuna roho inazungukaga. Kuna spirit inazungukaga. Hebu angalia hata maduka, unaweza kuta ule mtu alikuwa ameweka duka mahali fulani akiwa wa kwanza, alikuwa mchawi. Wewe ukikuja ukoboa hiyo duka unaisha kabisa. Wa pili anakuja anaisha. Hujaisikia hata plot. Ukiingia kwa hiyo plot ulikuwa tajiri unaisha. Ukikuja plot ile ukiwa na doa, mtu akienda na doa aidha mzee akufe au aende. Kwa nini? Kuna roho fulani inapigaga mtu asipanuke, asiendelee. Na lazima uelewe na ujue. So usipoelewa hii jambo utaishi kwa maisha mabaya sana. Unakuta mtu kwao baba yake alioa mabibi watatu wakienda au 10 wakienda. Hata utakuta ukuje wewe ni mzuri umeokoka, lakini hata utakuta hata bibi yako hujamchapa, kitu kidogo tu mmekosana, anachukua milango anaenda, unachukua mwingine. Unachukua, si ati wewe uko na shida, ni ile roho. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletea ukombozi ya wale tulikuwa tunaombea, na baada ya ukombozi naenda kukuletea maushuhuda. Baba, kutoka hapa mpaka mwisho, nataka uwaguze wote.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka uwaguze wote.
Yes.
Hawa ni watoto wako, wanataka baraka, wanataka miujiza.
Yes. Yes. Ndio.
Sitaki watoke hii siku yao kama wajabarikiwa.
Yes. Yes.
Nataka wanaume wote wafunguliwe sasa.
Yes. Ndio.
Nyamaza, inua mikono juu kabisa na utulie. 1 2 3. Be ready.
Touch, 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 Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Nimekuwa na bleeding kwa miaka 7.
7 years.
Ndiyo. Na ilikuwa inatoka ile mingi kabisa.
Yes.
Mwaka huu mtumishi wa Mungu akatuita hapa mbele wenye wako na bleeding, nikatokea. Alianza kutuombea na ikaweza kuisha.
Ikaisha kabisa.
Imeisha.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Betty, nilikuja hapa nikiwa na shida ya uterus. Singeweza kusimama maana ovaries zangu zote zilikuwa zimefura. Siku yenye nilikuja hapa, hiyo time yenye niliombea nilikuwa nime make mind. Ilikuwa time yangu ya mwisho nikuje church ndio niweze kurudi home juu singeweza kusimama, singeweza kufanya anything.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa kwa ile row ya mwisho.
Ndio.
Dada akakuja kupita hivi, nilikuwa nasema tu Mungu hata akikuja tu apite karibu na mimi nitashukuru tu. Sasa vile alikuja pale, alikuja akaniambia, "Madam, simama." Nikasimama, akaniambia, Kuna shida ya uterus, akaniita na akaniombea, nikapokea uponyaji.
Amen.
Nilikuwa nasikia nitaanguka. But I thank God, right now niko sawa.
Uko sawa.
Siumwi.
Ah, pigia Yesu makofi mazuri.
Siumwi. Siumi, nashukuru Jehova sana because mimi nilikuwa tu nimefika mwisho.
Ndio.
Kukakaa msichana wangu ako boarding, kukakaa na yeye kukuja akasema hapana mam. Nikapata ameandika mabarua ati mam, mimi nataka kujiua. Sasa nikamuuliza ni nini mbaya, analia tu. Kumleta church.
Yes.
I thank God. Anyway, I thank God. Sijui niseme nini. Kumleta tu church akaombewa na dad. Msichana wangu ako sawa.
Ako sawa sasa.
Alikuwa anaenda shule boarding, anataka kujirusha kwa shimo ya maji. Yani anakaa tu mtu mwenye amechizi, haiko sawa.
Yes.
But thank God. Sasa amerudi shule. Mtoto wangu ako sawa.
Amen. Patia Mungu sifa nzuri la makofi.
Ameimprove. Anyway, sifa na shukurani zimrudie Jehova.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama mwingine alikuwa na bleeding na tena alikuwa anakuja kusimama kwa sababu ya dada yake ambaye alikuwa ameishi miaka 20 bila mtoto, lakini sasa dada yake ako karibu kupata mtoto. Mungu ametenda maajabu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Njambi, nimekuja kushuhudia mafuta ya December last year. Sister yangu mkubwa amekaa kwa ndoa almost 20 years. Ndoa yake ya kwanza ikavunjika, ikaisha hivyo. After nimekuja hapa tukapewa mafuta hiyo 2017. Kumpelekea hata hajai kanyanga hapa. Saa hii mwezi ujao anangojea mtoto.
Amen.
Alafu mimi 2017 nikapatwa na ugonjwa wa sukari. Nilikuwa mbaya sana. After maombi nilikuwa nimeambiwa najidunga asubuhi na jioni. After maombi sijidungagi na nimepona.
Amen. Amen.
Alafu mwezi wa 4 nilikuja hapa nikiwa na bleeding mbaya.
Ya mwisho.
Nikaletewa dadi picha. Akasoma, akaniambia ni growth kubwa. Bleed ilisimama hapo hapo na nimepona growth.
Amen. God bless you.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka niambie viongozi wetu tuwe na umoja, tuwe na amani. Tena ningiomba tukae pamoja, tusikilizane, tujue ni wapi shida imetokea, na tukiongea Mungu anaenda kuponya nchi yetu, kwa sababu mizozo na mambo ya kuzozana au kukosana haiwezi ikaleta uponyaji katika nchi yetu. Lakini tukikuja pamoja na tukae chini na tuongee, kuongea ni kupendana. Tukiongea mambo itakuwa mazuri na Mungu atakutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Tunaombea nchi yetu ya amani, tunaomba uponyaji kwa wale wagonjwa, wale hawana watoto Baba ukapatie watoto, wale Baba Mfalme wamefika mwisho wao ukawainua na Baba ukawatenda mema. Tunaombea kila mmoja mahali Mfalme alipo, anakutarajia na anakugojea Baba ukamtendea mema, naye mapepo na nguvu za uganga na uchawi Baba zikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaomba kila mmoja Mfalme akawa na umoja na ule mwingine, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Wewe ndiwe Mungu mwenye